Natamani ningejua mambo yangu yasingekuwa hivi nilivyo. Natamani ningejua nisingehangaika hivi nilivyo. Natamani ningejua nisingekuwa katika hii hali ya maisha nilionayo. Hayo ni masuala ambayo watu wengi wanakutana nayo katika maisha yao. Yapo mambo ambayo mimi nilitamani ningeyajua katika maisha yangu nikiwa na miaka 20, yani ndani ya miaka 20, 21, kabla sijafika miaka 30 niwe nimeyajua. Right, kama ningeyajua ndani ya miaka 20 nisingekuwa hivi. Nataka nikuelekeze mambo ambayo ningeyajua nikiwa na miaka 20 nisingekuwa hivi nilivyo katika maisha yangu. Na wewe una bahati kwa kuelezwa haya mambo matano siku ya leo, kwa sababu watu wengi wanafanya makosa, hawakupata mtu wa kuwaeleza haya mambo matano, nikiwemo na mimi. Sikumpata mtu wa kunifundisha haya mambo. Wewe una bahati kubwa sana. Kabla ya kuendelea, tafadhali subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele ili uweze kunaona mafunzo kede kede ambayo nimekuwa nikifundisha kwenye channel 200 Online TV. Na mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera.
Hii ni 200 Online TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, like na share na mwenzio.
Namba moja, natamani ningejua kama kuna mafanikio makubwa sana katika kufanya jambo moja kwa mwendelezo kwa muda mrefu, yani focus and consistency in one thing. Watu wengi wanaamini kufanikiwa kupitia kazi nyingi katika maisha yao na wanapoteza muda na rasilimali nyingi sana katika kuwekeza kwenye vitu mbalimbali. Na watu wengi wametumia muda mwingi kusoma vitu vingi mashuleni na bahati mbaya hawavitumii katika maisha yao. Kwa hiyo imekuwa ni kama wastage of time. Na nikaja kugundua kwamba watu wengi waliofanikiwa katika maisha kuna kitu kimoja ambacho kinawatambulisha katika maisha yao. Ukimtaja Bill Gates kuna kitu kinakuja kwenye fikra zako ambacho alifanikiwa kwacho. Ukimtaja Jeff Bezos kuna kitu kinakuja kwenye fikra zako. Ukimtaja Cristiano Ronaldo, ukimtaja Messi, ukimtaja John Cena, kuna picha inayokuja katika fikra zako kwamba kuna kitu alichokifanya kwa muda mrefu kwa mwendelezo. Na ukigundua hili jambo ukiwa una miaka 20, ukaanza kuwekeza kwenye jambo moja katika maisha yako, ukawa na mwendelezo, hutopoteza muda na rasilimali katika vitu vingi, badala yake utaconcentrate katika jambo moja ambalo litakupa manufaa katika maisha yako, kwa sababu lipo jambo moja unaloweza kulifanya zaidi ya mtu mwingine. Namba mbili, natamani kabla sijazidi miaka 20 nisingetafuta fedha, nikatafuta thamani na ubora uliomo ndani mwangu. Watu wengi wanaamini fedha inatafutwa. Watu wengi wanahangaika, wanakimbizana na fedha. Hivi umetafuta fedha kwa muda gani na mpaka sasa hivi hujapata? Lakini kama ungetengeneza thamani na ubora wa kile kitu ulichonacho, watu wangekutafuta wakakupatia fedha. Ni dhahiri kwamba fedha haitafutwi bali inatengenezewa viwango na thamani, watu watakutafuta ili wakupatie fedha. Hivyo unapoenda kuangalia mpira unalipia fedha, unajua kama unawalipa watu waliotengeneza ubora na thamani yao. Hivyo unavyoenda kununua bidhaa kwa sababu ni bidhaa za mtu fulani, unajua kama unanunua ubora na thamani ya ile brand yake. Hivyo unavyoenda kuwasikiliza watumishi wa Mungu wakubwa ama public speakers wenye majina makubwa, hivyo unajua unakuwa unafuata ile brand na thamani ambayo wameitengeneza wao kwa muda mrefu. Na vipi wewe unayehangaika kutafuta fedha kila siku, kila mara kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hujaipata? Ipo siri moja kwamba hujawekeza kutafuta thamani yako na ubora wako katika maisha yako, then pesa zianze kuja kwako. Kama na miaka 20 hujafikisha miaka 30 ukatengeneza ubora wa kile kitu ulichonacho kwa muda mrefu, nakwambia wale wanaotafuta fedha kesho kesho kutwa watakutafuta wewe, watakupatia fedha. Namba tatu, natamani ningejua kama nisingeweza Kuwapendeza watu wote katika maisha. Watu wengi huwa wanachelewa katika maisha yao kwa sababu wanataka kile wanachokifanya katika maisha yao kiwapendeze watu wote, kiwapendeze wazazi, kiwapendeze ndugu, kiwapendeze marafiki, kipendeze dini zote, kipendeze pande zote za kisiasa zipendeze. Yani unapenda uonekane kila kitu kinampendeza kila mtu anayekutizama, kitu ambacho hakiwezi ikatokea katika maisha yako. Kila mtu aliyefanikiwa katika maisha yake aliamua na kusimama upande mmoja, na likatokea kundi la watu likamwamini, likampa mafanikio na kumfuata. Ndio maana hata Yesu hakuaminika na watu wote. Ndio maana hata Mtume Muhammad SAW hakuaminika kwa watu wote. Hata mitume na manabii hawakuaminika kwa watu wote. Watu wengi wanapoteza muda wakiamini watawapendeza watu wote. Mwisho wa siku wanakuja kuligundua hili, muda wao umeenda, hawawezi kulikava tena na kuanza kupambana kuyatafuta mafanikio. Kama uko ndani ya miaka 20, ukilitambua hili unaweza kufanikiwa katika maisha yako. Chagua upande mmoja ambao unauamini na utasimama, na kuna kundi la watu litaukubali, lingine litaukataa. Kuna watu watakusupport, wengine wataukataa. Usihangaike, hutopendwa na watu wote katika maisha yako. Namba 4, natamani ningejua nikiwa na miaka 20 ya kwamba hitima ya maisha yangu iko ndani ya mikono yangu na maamuzi yangu. Yapo mambo mengi ambayo nilikuwa naacha kuyafanya nikiamini namkomoa baba, namkomoa mama, naikomoa serikali, na wakomoa ndugu, jamaa na marafiki. Na pale ambapo nilikuwa napewa ushauri, nilikuwa nafuata ushauri wa yule mtu naye mkubali, nikiwa naamini nafanya kwa ajili yake, na nilikuwa nakataa ushauri wa yule mtu ambaye simkubali kwa sababu niliamini namkomoa yeye. Na pale ambapo nilikuwa sifanyi vizuri, nilikuwa natupa lawama kwa wazazi, kwa ndugu, kwa serikali na vitu kama hivyo. Kwa katika kujificha kwenye kile kichaka cha wale watu wengine, nikasahau kwamba hata kama walisababisha changamoto na misukosuko katika maisha yangu, hata kama walinikwamisha, ni mimi peke yangu ambaye nitakuja kuhangaika katika maisha yangu na kutafuta hitima na mafanikio yangu nikiwa mimi mwenyewe. Lazima utambue, pamoja na makosa ambayo wazazi wako wanayo juu yako, pamoja na mifumo ya kiserikali, ya kijamii na ndugu jamaa na marafiki ambayo wamekusababishia wewe katika maisha yako, ni wewe pekee ambaye una jukumu la kupambana ili uweze kufanikiwa. Ni wewe pekee ambaye utaulizwa na Mwenyezi Mungu kile ulichopewa kwenye hii dunia ulikifanyia nini. Ni wewe pekee ambaye utakapokuwa unapitia changamoto katika maisha, wale uliokuwa nao kesho kesho kutwa hawatokuwepo. Kitu cha tano ambacho nilitamani kujua nikiwa ndani ya miaka 20, nilitamani kujua kwamba ni vigumu kubadilisha haiba ya mtu katika mahusiano. Watu wengi wanapoteza muda sana kwenye mahusiano yasiyo ya msingi. Anaachana na mmoja, anamfuata mwingine, anamfuata mwingine, anamfuata mwingine, pasipo kuzingatia haiba ya mtu na kujua ni ipi haiba ya mtu ambaye mimi naweza kumachi naye. Kuna haiba nne za watu ambazo ni vigumu kuzibadilisha katika maisha. Kuna watu wapo kwenye haiba ya melancholy, kuna sanguine, kuna choleric na phlegmatic. Ni vigumu sana kubadilisha haiba ya melancholy kuingia kwenye phlegmatic. Ni vigumu sana kubadilisha haiba ya phlegmatic kuja kwenye sanguine. Mwisho wa siku, usipotambua haiba za watu, ingia kwenye mahusiano ambayo ni sumu, yanakupotezea muda. Unakuja kutambua kwamba mtu fulani hamwezi mkamatch baada ya kupoteza muda mrefu sana. Alafu unamtafuta mtu mwingine, unaanza moja na wewe unakuja utambua hamuendani, unamtafuta mwingine, mwisho wa siku inakuwa changamoto. Somo linalofuata nitakuja kufundisha juu ya haiba za watu ambazo ni vigumu kuweza kuzibadilisha, ili usiwe unafanya makosa kwenye maisha yako. Ili uweze kuwa na mwendelezo wa kuona hayo yote, tafadhali subscribe hapo chini na bonyeza alama ya kengele. Utakuwa umejipatia nafasi ya kupata mafunzo yanayofuata kuanzia leo. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera and the top is for you. Thank you so much.
Hii ni 200 Online TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele, like na share na mwenzio.